Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao mko meza kuu pamoja na jukwaa, pamoja na watendaji na wananchi wa hapa Musoma na wa mkoa wa Mara, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nianze kwa kushukuru kwa kuniamini kusimamia sekta ya afya, na ninakuahidi kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kuongea mbele yako nikiwa waziri wa afya, ninakuahidi kwamba nitaifanya kazi hii kwa bidii, kwa umahiri na umakini mkubwa, lakini pia ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili niweze kukidhi matarajio yako na matarajio ya Watanzania ya kuhakikisha huduma bora za afya kwa wote, kwa kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa kutenga muda wako kuja kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo ni hospitali ya rufaa katika ngazi ya mkoa. Na kipekee nianze kwa kutoa shukurani zetu za dhati kwako kwa jinsi unavyoipa kipaumbele sekta ya afya, jinsi unavyojali huduma za afya kwa Watanzania, na ikiwemo kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha sekta au upatikanaji wa huduma za afya kwa Watanzania. Kipekee Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na viongozi wenzangu na watumishi katika sekta ya afya tunakushukuru sana kwa fedha nyingi ambazo umezitoa toka ulipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali zetu za taifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, umeendeleza ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa mipya 6, mkoa wa Geita, Simiyu, Njombe, Songwe, Katavi pamoja na hapa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambapo miezi yako 9 umetoa bilioni 44 na bilioni 11.7 zimeingia katika hospitali hii ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Wanamusoma mikono juu kwa ajili ya kumshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais, sitaki kusema mengi kwamba hizi fedha ulizotupa zinakwenda pia kufunga CT scan mashine katika hospitali za rufaa za mikoa 29. Tunakwenda kujenga vyumba vya wagonjwa mahututi takribani 65 pamoja na vyumba kwa ajili ya huduma za dharura 115 katika ngazi ya halmashauri na hospitali za rufaa. Mheshimiwa Rais, sasa baada ya kusema haya, niliona niseme nini ambacho serikali yako imefanya katika kipindi cha miezi 9, 10 toka umeingia madarakani. Na mimi Mheshimiwa Rais nakushukuru sana, umenirudisha katika sekta ya afya. Mwendo ni ule ule, mziki ni ule ule, tutakwenda kila jimbo, kila halmashauri, kila wilaya, kila kata kuhakikisha tunatatua changamoto za upatikanaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, umekagua ujenzi wa hospitali yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Katibu mkuu wangu ametoa taarifa. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuendelea kutoa fedha ya kuendeleza ujenzi wa hospitali hii. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais, sita kutendea haki wewe endapo hatutamshukuru serikali ya awamu ya 5 iliyoongozwa na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo na wewe ulikuwa makamu wa rais na ulikuja ukaangalia hospitali hii ukanielekeza, Ummy, nataka mtuletee mahesabu ni jinsi gani tutamaliza ujenzi wa hospitali hii ambao aliuanzisha Mwalimu Nyerere mwaka 1975. Ujenzi umekwama miaka 43, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya kuguswa kwako na kero za Watanzania pamoja na hayati Rais Magufuli, mkatupa fedha bilioni 17 ili tuweze kuendeleza ujenzi. Amesema vizuri mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Hata mimi wanahitaji bilioni 23 kuendeleza ujenzi. Mheshimiwa Rais, usitupe hizo fedha kwanza mpaka nitakapojiridhisha fedha hizi bilioni 24 zinakwenda kufanya nini, kwa sababu walituchomekea Zilisemwa zinatakikana bilioni 27. Nikamwelekeza katibu mkuu wangu sikubali, na yeye amefuatilia, tukakuta fedha labda zinazohitajika ni bilioni 24, sio bilioni 27. Na Mheshimiwa Rais nimeshamwelekeza katibu mkuu awapeleke TAKUKURU wote waliohusika katika kuongeza makisio ya ujenzi wa hospitali hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais, changamoto za Watanzania ni nyingi sana. Changamoto za sekta ya afya ni nyingi sana. Hatuwezi tukaacha hela zinaliwa ili kunufaisha matumbo ya watu wachache. Mheshimiwa Rais, usitupe bilioni 24 mpaka tutakapojiridhisha inakwenda kumaliza kazi gani. Kwa hiyo mwenyekiti, namba 3, ndugu zangu wana Musoma, tuvumilieni. Mheshimiwa Rais, ndani ya mwezi mmoja tutalikamilisha, na nitamuomba Waziri Aweso, kwa sababu moja ya gharama ni suala la maji. Unao wataalamu wa maji, nitakuomba sana ndugu wangu uje utuangalizie hayo maji yanayosemwa yatakosti gharama gani. Lakini walichomeka fedha kwenye gharama za umeme, wakapiga mahesabu bilioni 5 wakapeleka mpaka bilioni 10. Hatuwezi kukubali uhuni huu kabisa. Hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais, unatoa hela unahangaika, alafu watu wanataka kutufanyia uhuni. Kwa hiyo katibu mkuu wangu ameshawaandikia TAKUKURU, lakini pia tunajichunguza. Na Mheshimiwa Rais, mimi nasema ukweli, hapa kuna watu wa wizara yangu ya afya na kuna watu wa National Housing, wote wanahusika katika jambo hili. Kwa hiyo jana nilimwambia naibu waziri Ridhiwani Kikwete, yuko wapi Ridhiwani? Tuliongea. Kwa hiyo hili jambo ndio maana tunataka tulipeleke TAKUKURU tuone waliohusika Wizara ya Afya ni kina nani, waliohusika Shirika la Nyumba la Taifa ni kina nani, ili hatua ziweze kuchukuliwa. Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni cha kwako, lakini niseme kwamba kama ulivyoona huduma zimeanza kutolewa za mama na mtoto, ambapo zaidi kina mama 14,317 wamejifungua, watoto 204 wakiwemo wanaohitaji huduma za uangalizi maalumu. Lakini pia tumeanza kutoa huduma za kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo. Mheshimiwa Rais, umeona kwamba kuna wagonjwa 14 ambao wanaendelea kupatiwa huduma, na hawa wagonjwa walikuwa wanaenda kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Mheshimiwa Rais, tukuahidi kwamba sambamba na kwamba tutaleta hayo maombi ya bilioni 24, lakini kubwa sisi tumejipanga, tunataka hospitali hii ikamilike ndani ya mwaka huu wa 2022. Matarajio yetu Mheshimiwa Rais, hospitali hii itakuwa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara. Itatoa huduma za kibingwa, specialized medical services. Lakini tumeangalia ukanda huu wa Ziwa, tunataka pia hospitali hii itoe huduma za ubobezi katika magonjwa ya mifupa na ajali, orthopedic and trauma services. Kwa hiyo tunataka watu wa Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga na hapa Musoma wenye matatizo ya mifupa, badala ya kwenda Moi watapata huduma hizi katika mkoa wetu wa Mara. Lengo letu ni kunyanyua mkoa wa Mara ili kumwenzi rais wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo nimeshawaelekeza Moi waje hapa, tunataka kuwe na branchi ya Moi. Mheshimiwa Rais, mipango yetu Bugando, serikali imewekeza fedha nyingi kwenye huduma za saratani. Kwa hiyo Bugando itakuwa ni saratani. Musoma hapa patakuwa ni magonjwa ya mifupa na ajali. Alafu pale Chato tunataka iwe ni kituo cha matibabu bingwa ya masuala ya moyo, cardiovascular disease. Kwa hiyo tunataka tuipunguzie mzigo Jakaya Kikwete, watu watakwenda pale. Mheshimiwa Rais, mbunge wa Musoma mjini Mheshimiwa Vedasto Manyinyi ameniomba pamoja na Mheshimiwa Sospeter Muhongo na wabunge, ili hospitali hii iwe na tija, tuanzishe chuo cha afya. Tumelipokea Mheshimiwa Rais na tutaanzisha chuo cha afya, lakini hatujajua tuanzishe cha ngazi ya kati au tuongee na waziri wa elimu ili tulete chuo kikuu cha Muhimbili tawi la Musoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na hili ulinielekeza kwamba Ummy, kwa heshima ya baba wa taifa, hebu liangalieni hili ombi la kuleta chuo kikuu. Mheshimiwa Rais, hatutakuangusha.
Tutahakikisha hili tunalifanyia kazi, kwa sababu tunajua vijana wengi wanafaulu kwenda masomo ya udaktari, wanakosa nafasi, hakuna nafasi. Na Mheshimiwa Rais, eneo tunalo kubwa sana hapa. Kwa hiyo kwa kweli.